Huruma, mke ahurumiwe huyu katika hatua mbalimbali za maisha, akiwa mjamzito, akiwa anaumwa, akiwa ananyonyesha, anahitaji huruma mke. Ndoa ni kituo, hebu kiweze kutoa matunda haya: wema, urafiki, huruma ndani ya kituo hiki. Mtume anathibitisha hayo, alikuwa akiwasaidia wake zake baadhi ya kazi ndogo ndogo. Anautafsiri Uislamu kwa vitendo. Maisha ya Mtume na wake zake yaliutafsiri Uislamu kwa maneno na vitendo. Ndugu waumini, mwanamke ni kama ndege. Ndege anaporuka anakunjua mbawa zake, tena anaganda angani kwa madaha, huwa anatamani kutua katika tawi lenye kunesa, ikimaanisha mwanamke tawi rafiki kwake ni mme mwenye mahaba, mume rafiki. Mume rafiki atakufanya ufurahie maamuzi yako, utafurahia kuolewa kwako, wakati wanawake wenzako wanajuta kilichowatuma waolewe, na uwezekano wa kutoka hawawezi. Washaingia kwenye tope, wamezama mwili mpaka kichwa. Wengine wanafurahia maisha ya ndoa. Mke anahitaji mume rafiki. Haya ndio maisha ya Bwana Mtume za sallam. Mtume anatufunza taasisi ya ndoa ndio pekee inaweza kumpa mwanadamu utulivu. Utulivu huu utamwezesha mwanadamu kuziendea fursa mbalimbali, akienda kwenye uchumi, akienda kwenye mambo yoyote, anakuwa hewani kwa sababu tayari ametulizwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama dalili zenye kumtambulisha Mwenyezi Mungu yupo ni kule kutuumbia sisi wanaume, kutuumbia wanawake kutokana na nafsi zetu, ili tupate kutulizana. Lakini ili tutulizane, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ametupandikizia hisia za mapenzi na kuhurumiana ili zidhamini utulivu. Mapenzi na huruma yatadhamini utulivu katika maisha ya ndoa. Kama wanandoa mtaona mmeoana alafu utulivu hamna, sababu ni kwamba ndani ya nyumba hakuna mapenzi, hakuna huruma tena. Haiwezi kupatikanika huruma mpaka yawepo mapenzi. Na ndio maana hata kwenye ndoa tunaambiwa fankihu ma taba lakum minan nisai, waoeni wanawake mnaowapenda, waoeni wanawake kwa mujibu wa sifa zenye kuwavutia. Oa mtu unayempenda. Enyi wanawake, olewa na mme unaye mpenda, sio kaolewa ukaanza kusema sura yake kama analia, sikumuona vizuri. Na ndio maana huwa mnaulizwa, Rehema binti Makame, labbaika, umekubali kuolewa na Salum Hamadi? Nimekubali. Manake unamjua Salum Hamadi wewe? Unamjua, mlishamchunguza dini yake, tabia yake, mpaka unasema nimekubali. Leo unalia simuelewi elewi. Ulizingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume kwamba lazima mtu mumchunguze, mjiridhishe. Leo unavuna mbegu uliopanda. Karibuni. Maisha ya Mtume na wake zake yaliweza kuibua hisia, moyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na tukajalia tukapandikiza hisia za mapenzi. Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi ni nguvu inayojikita katika moyo, inatengeneza hisia. Hisia hizo zinakupelekea wewe kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa huduma, kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa kushiriki vizuri tendo la ndoa, kujitoa kwa ajili ya mwenza wako kwa namna yoyote ile ndani. Yani unakuwa na hamasa, unakuwa na hamasa. Hisia hizi ndio mtaji wa mke na mume kuishi pamoja. Tatizo kubwa sisi Waislamu, ndoa zetu tunaunganisha miili, tumeusahau moyo. Kwa hiyo hatujasoma vizuri darasani kujua vitu gani ukifanya utaulea moyo wa mwenzio, utamsisimua hisia, kadhalika utaamsha hisia.
Kila mwanandoa jione yeye ni sehemu ya mdau. Kila siku fikiria vitu gani ufanye umfurahishe mwenzio na vitu gani usifanye usimkwaze mwenzio. Mtaji huu ni muhimu sana uimarishwe kwenye nyumba. Kuna vitu vinatakiwa viheshimiwe na vidumishwe, uwe ndio utaratibu wa wanandoa ili waweze kuleana miili. Ili waweze kuleana miili, kwanza utangulie moyo. Sasa moyo usiposhikana, tutabakia kwenye nyumba nyingi leo, nyumba zilizokuwa nyingi, watu wamebakiza miili katika majumba, lakini mioyo haipo. Na ndiyo maana ndoa nyingi kila zinavyozidi kuongeza umri, wanandoa wanajikuta wanakuwa kama sumaku na mbao, yaani hata nguvu za mvutano hamna. Hata ukiweka pamoja, mume kushika unatamani mwambie sogea huko, huna hisia, mwili umekufa, umepoteza virutubisho. Tukiwa kama washauri nasaha, wadau katika tasnia ya mahusiano, hebu tutangulie kuunganisha moyo kabla ya kuunganisha nini? Mwili. Waliounganisha miili majumbani wanalia. Unaishi na mtu unaona kabisa hana hisia na mimi. Hakuna maumivu makali kama kuishi na mtu asiyekupenda. Fanya unachokifanya, jipure, jirembe, pika chakula vizuri, hata kusifiwa hamna. Mnasemaje, moyo unakufa au ufi? Nakufa. Popo unasubiri kufa tu. Siku ya ndoa ulisindikizwa sherehe, mbwembwe nyingi, kuolewa ni sheria, kurudi nyumbani kutembea, uliago, kumbe unaenda kwenye tanuri la mkaa. Pole. Ungejua. Naam, tupo darasani tunaangalia maisha ya Mtume sasa na nani na wake zake, matembezi ya pamoja. Mtume sallam alikuwa akilea hisia kwa kudumisha matembezi ya pamoja. Zipo nukuu za yeye kukimbiza, hata kukimbizana na nani na Aisha, wanakimbizana na kushinda unishindi. Hivi ndio vitu vinanogesha, vinaamsha hisia. Matembezi ya pamoja yanaimarisha urafiki, yanaondoa gepu la kuogopana. Urafiki ukiimarika, hata mume akiwa mbali unatamani umpigie simu, jamani baby, kama uko mbali naomba urudi, ukuta unataka kunifunika mie. Kumbe unaogopa ule upweke, una hamu. Leo wangapi mnapiga simu kuwaita mume warudi? Na bora hata lichelewe tu huko. Hata akirudi hata ujionee kitu. Maneno mazuri hamna, kurai. Maisha ya Mtume na wake zake ni michezo kwenda mbele. Mtume anasema michezo ipo michezo mingi watu wanacheza. Kuna kulenga shabaha, kuna kukimbia na farasi, lakini kuna mtu kucheza na nani? Na mkewe. Akasifia mwalimu huyu, mchezo mtamu ni mtu kucheza na mkewe. Aya, wangapi wanaume tunacheza na wake zetu majumbani? Ewe mwanandoa, ewe mwanadada, hebu lete kumbukumbu mara ya mwisho ya wewe kucheza na mmeo. Unafikiria eh? Unafikiria hiyo siku eh? Na uenda hujaiona eh? Naam. Maisha ndio haya maisha. Michezo inaleta faraja, inaimarisha urafiki. Michezo uchume moyo. Miongoni mwa maeneo ya kuuvuna moyo wa mwenza wako ni kucheza cheza naye. Mnajenga, mnaimarisha, mnaibua hisia, mnaamshiana hisia, mnasisimuana, mkakimbizana kidali, mara umeingia huko hapo unikute, mara umeingia huko, mnacheza cheza, jambo ambalo wanandoa wengi utamaduni huu hawana. Mama mmoja pale anasema, da baba, hayo ndio nayasikia kwako. Pole we, wenzio wanapata raha ila we mume anakupa karaha. Maisha ya ndoa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nani? Na wake zake. Mzaa sana. Tunaona Mtume alikuwa anakaa na Aisha, na Bi Aisha anamwambia, mimi nakujua ukikasirika. Unanijuaje? Naam. Ukikasirika wewe mke wangu Aisha, wewe unaapa kwa jina la Mola wa nani? Wa Ibrahim. Na ukifurahi unaapa kwa jina la Mola wa nani? La Muhammad. Kaambia, ka umenijuaje? Kweli umenijuaje? Kuanzia leo nitaapa kwa jina lako. Haya ni maisha, mume anamjua mke na mke anamjua nani? Anamjua mume. Maisha ya masiara ndio maisha ya wanandoa. Tunao maisha hayo?
Zanzibar, Maka ndogo. Haya maisha tunayo kwenye majumba au yamebakia kwenye vitabu? Eh? Balil insanu ala nafsihi basira. Kila mmoja ausemee moyo wake. Maisha ya Mtume na wake zake ni kutenga muda. Mtume alikuwa anatenga muda, anakaa na wake zake. Ni suna mume atenge nini? Muda. Mke unapenda upate mume akutengee muda, mkae mpige stori, utoe taarifa za nyumba. Leo mume wangu Abdulaziz kaniudhi hiki, nakwambia jirani yangu mara hiki, kapita dada mmoja kavaa gauni imekaa kama katuni. Basi unachanganya changanya tu maneno, wala tu usemeseme. Wataalamu wa mawasiliano wanasema mwanamke kwa kutwa anazungumza maneno takriban 250,000, lakini sisi wanaume tunazungumza nusu ya maneno yenu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda useme ili afanye nini? Yatoke. Haya, wanawake wangapi mnatengewa muda na waume zenu? Mume mwenyewe anachomoka 11 anarudi saa 6 za usiku, kisha maliza miaka kwenye mipira huko, akija pale kama zigo hii. Maisha Mtume na wake zake yalitafsiri Qur'ani na nini na Suna. Mjali mke umpe thamani. Mtume ametafsiri Qur'ani na Suna kivitendo. Alishirikisha wake zake katika mambo ya familia. Hata pale palipohitaji ushauri, Mtume alishuka chini na kuchukua ushauri kwa nani? Kwa wake zake. Ni katika ule mkataba Hudaibia, baada ya kufunga mkataba wa mambo manane baina ya upande wa Waislamu na Makureishi, Mtume sallam aliwaamuru maswahaba wafanye zile ibada za kiumra. Baada ya kushindikana, watakuja mwakani wanyoe.